Of course, ni aje mtazamaji wa BonaTV kupitia Bona Story, sehemu ambayo tunahakikisha kukuletea zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi Saleh Classic ambaye kila siku nakuletea kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kwenye kiwanda kizima cha burudani. Bila shaka jina la Kajala Frida ama Kajala Masanja sio jina geni kupitia kwenye kiwanda cha filamu Tanzania, lakini pia tunafahamu kwamba Kajala ana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Paula ambaye amezaa na P-Funk Majani. Kupitia siku hii ya leo kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumenuka sana, badala ya clip ambazo zilikuwa zinamuonesha Paula akiwa yupo katika gari na kuchezea kichwa ambacho kilikuwa kinaonesha kwamba kama kichwa fulani hivi ambacho kina dread rangi ya bleach, na wengi wao hawakuumiza kichwa sana, wakaamini ya kwamba kichwa hicho ni cha Rayvanny. So stories zilikuwa kubwa sana, kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Inawezekana kwamba wanatengeneza attention kutokana na albamu ya Rayvanny, au pengine kuna kitu ambacho kinakuja ndo kupelekea kufanya vitu vyote hivi. So watu wengi wakawa wanatamani labda kusikia kitu chochote ambacho ataongea labda Kajala, Raymond, Rayvanny, labda Fahima, Paula, lakini pia hata P-Funk mwenyewe. So kupitia Instagram huko huko masaa machache tu baada ya kutrend video hizo hapo, kupitia katika ukurasa wa Kajala ambaye ndo mama mzazi wa Paula, alituma picha ambayo inaonyesha emoji hivi kama za kushukuru, alafu baadaye akatupia bonge moja la caption ambalo lilianza kwa kusomeka hivi: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1, 2, 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachia Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndio hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo na kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi kufanya chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuoni, hamuogopi serikali na kuvujisha video bila woga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Sioni kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudeti mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha, haitoshi mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo ilikuwa ni kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania. Nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndio alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbwazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Umeona eh? Paula ni msichana mdogo sana na ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza kuchukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinatambaa mitandaoni? Kama akiamua kujinyonga, je? Naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. So ikawa ni bonge moja la tension kwenye mitandao ya kijamii bwana. Watu wakataka kufahamu, je, nini chanzo, nini story? Labda kila mmoja akaona aanze kumtupia Hamisa Mobetto lawama, wengine pia wakimtetea. So baada ya masaa machache tu, naye kupitia katika akaunti yake ya Instagram Hamisa Mobetto aliposti picha, video clip ambayo inamuonesha Paula na yeye Hamisa wakiwa katika gari hivi, wakiwa na furaha. I think ndo siku ambayo walikuwa wanaenda lunch hiyo. Lakini pia Hamisa naye hakusita, alidondesha bonge moja la caption na kuandika, jamani, hata kama Hamisa Mobetto ni jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala ifike ukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya, mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller.
Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye videos. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na sio vinginevyo. Mimi ni mama, mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali. Brand yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kuwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekeza kwangu siku hii ya wapendanao. Lakini zaidi ya yote, you are here from my lawyer, rest ikiwa sitaliacha hili lipite bure. Nafikiria itakuwa fundisho zuri kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Ebana, vimeumana huku, naye Hamisa akaamua toa moyoni. So ukiangalia video ambayo inamuonesha Paula kwenye gari na Rayvanny, unakuta nywele ambazo anazo Paula ni tofauti na hii video clips ambazo alituma Hamisa Mobetto. So wewe kama shabiki wa burudani Tanzania, lakini shabiki wa Paula, shabiki wa Kajala, shabiki wa Hamisa, una nini cha kucomment, kutoa maoni yako juu ya sakata zima ambalo lina trend sasa kwenye mitandao ya kijamii? Mimi ni Saleh Classic, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu. Chao.